Rais Museveni leo ameandaa hafla kubwa ya kutimiza miaka 79 katika viwanja vya Kololo mjini Kampala na kuhudhuriwa na umati mkubwa wa watu. Hata hivyo, kabla ya shughuli hiyo, Museveni jana alihutubia taifa hilo ambapo aliamuru wageni wasiojulikana wanapaswa kuhojiwa, kutengwa na kuripotiwa polisi pale wanapotaka kuingia katika nyumba za ibada. Pia Museveni amewataka wamiliki wa hoteli na nyumba za wageni kuhakikisha wageni wote wanaonyesha vitambulisho vyenye picha zao. Museveni amewataka pia watu wa Uganda kutokuwa na hofu na vitisho vya mashambulizi ya kigaidi vilivyotolewa na kundi la ADF hivi karibuni. Kiongozi huyo ambaye amekuwa madarakani Uganda tangu mwaka 1986 amesema kuwa vikosi vya usalama vinawasaka wafuasi wa ADF. Kauli ya Museveni imekuja siku chache baada ya polisi wa Uganda kutegua bomu lililokuwa limetegwa katika kanisa moja mjini Kampala. Katika hatua nyingine, askari wa usalama barabarani wa Uganda walifunga baadhi ya barabara mjini Kampala leo ili kuwawezesha wageni waalikwa kuhudhuria sherehe ya Rais Museveni anayetimiza miaka 79. Watu wapatao 100,000 kutoka sehemu mbalimbali za Uganda walihudhuria sherehe hiyo. Watu wengine baadhi mitaani Kampala walitakiwa kuegesha magari yao ya kutembelea ili kupisha wageni waliokuwa wanakwenda kuhudhuria sherehe ya Museveni. Siku ya kuzaliwa ya rais huyo ni Septemba 15. Hata hivyo, umoja wa vijana wa chama tawala cha NRM wameamua shughuli hiyo kufanyika leo. Abu Yusuf, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.